Na tuelekee kule Embu ambapo watu 11 wameaga dunia na wengine 9 kujeruhiwa vibaya kwenye ajali ya barabarani iliyotokea katika eneo la Mbeere, kaunti ya Embu. Kulingana na kamishna wa eneo hilo Isaiah Nakoru, gari hilo lililoidhinishwa kusafirisha abiria 21 lilikuwa na abiria 61 wakati ajali hiyo ilipotokea. Miili ya wendazao imepelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Embu Level 5 na waliojeruhiwa wanatibiwa katika hospitali hiyo hiyo.
Haya ndiyo mabaki ya gari lililohusika kwenye ajali mwendo wa saa 3 leo asubuhi. Inasemekana basi hilo lilitumbukia mtoni kwenye barabara ya Kirie Siakago katika sehemu ya Muminji, eneo bunge la Mbeere Kaskazini, kaunti ya Embu.
Na kumbe mafuta iliisha, imeenda mbele kidogo. Driver ametafuta mafuta, amejas, ameweka kwa basi. Then huyu driver badala ya alivyo start gari, kwa sababu gari ni mzee, alishindwa. So what he did, aka reverse, aka engage reverse gear. Na basi ikaenda reverse na kutumbukia kwa mto.
Kulingana na kamishna wa eneo la Mashariki Isaiah Nakoru, ajali hiyo ilisababisha vifo vya watu 11 huku wengine 9 wakiuguza majeraha mabaya katika hospitali ya Embu Level 5. Abiria wengine 41 wanauguza majeraha madogo madogo.
Kwa hivyo hii basi ilikuwa inabeba watu, inatakiwa kubeba watu 21, ilikuwa inabeba 61. So mara tatu ya capacity yake. The last time ilifanyiwa inspection was 2020 na ikasemekana isitembee kwa barabara. Na kwa sababu huko ni rural area, hao watu wakaanza kutake advantage na kuweza kubeba watu.
Nakoru amesema wengi wa abiria kwenye basi hilo walikuwa watu wa Kongo waliokuwa wakielekea mji wa Siakago kujisajili ili kunufaika na mpango wa Inua Jamii.
Walikuwa wanakuja kupata huduma kwa sababu serikali wakati huu inaendelea kusaidia wasee wapate pesa ya kujimudu kimaisha. Lakini huyu kaidi driver aliweza kuumiza wale wasee.
Msako wa dereva wa gari hilo ambaye alitoroka mara moja kutoka eneo la ajali hiyo umeanzishwa.
Wasiendeshe magari bila insurance. Kama hii sasa hii tukiangalia iliisha insurance last month, sijui kuna mwezi mzima bila insurance inaendeshwa hivyo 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 tu. Sasa kama watu kama hawa claim ikifanywa inalipwa na nani?
Nancy Okware, Darubini.